Mimi kwa jina najulikana ni Elias Joseph Rumanija, mtaalamu wa ufugaji samaki. Hapa mnapoona hapa kuna ufugaji wa aina mbili wa kambale. Kuna hachari ya sato kama unavyoiona, kuna hachari ya kambale. Tukianza na hachari ya kambale, hii ni hachari ya kambale kama mnavyoiona. Kwa nini tunakuwa na hachari ya kambale? Tunakuwa na hachari ya kambale sababu hawa kambale wanakuwa wanazaliana kwa msimu pale mvua tunapokuwa zinanyesha. Ikinyesha mvua ndo wanaweza wakaanza kuzaliana wao wenyewe bila kuwazalisha kitaalamu. Lakini kama mvua isiponyesha hata miaka 10 hawawezi wakazaliana, maanake wao hawazaliani kwenye maji yasiyotembea hadi maji yanayotembea. Kwa sisi kulingana na mahitaji ya watu, watu wanahitaji vifaranga vya kambale. Sisi ndo tumeamua kuwazalisha kwa njia ya kitaalamu. Kwa njia ya kitaalamu pale tunazalisha kwa kutumia homoni. Homoni tunakuwa tuna homoni ya kiwandani ambayo ndo kama hiyo unavyoiona. Hii ni homoni ya kiwandani inaitwa Ovaprim au jina jingine inaitwa Human Chorionic Gonadotropin Hormone ambayo inatokana na mkojo wa mama mjamzito. Lakini tuna homoni nyingine ambayo ni homoni ya asilia, ambayo hii homoni ya asilia inapatikana kwenye kichwa cha samaki aina yoyote ile, ambayo tunaitwa ni pituitary gland au master gland. Pituitary gland ni ile ni hata binadamu anayo, kwamba ni ile inayotoa taarifa kutoka kwenye ubongo kupeleka kwenye sehemu zote za mwili. Kwa hiyo ile tunaichukua ya kambale, tunaichukua ikiwa na ratio ya kwamba ambao tuna samaki ambao tunampasua mwenye pituitary gland lazima awe na umri mkubwa au awe na uzito mkubwa kuliko tunaenda kumchoma sindano. Kwa hiyo tunamchukua yule samaki, tunampasua kichwa, tunaitoa pituitary gland, tunaichanganya na maji cc 1, alafu tunaivuta, tunaenda kumchoma yule kambale aliyekuwa na mayai. Baada ya kupata hizo homoni sasa ndo tunaandaa wazazi wetu dume na jike. Jike inakuwa na tobo mbili, moja la uzazi, jingine la haja kubwa. Dume lina tobo moja la haja kubwa na mkia ambao ni wa mbegu za kiume. Baada ya hapo huyu jike tutampima uzito, kujua na uzito kiasi gani na tutamtumia homoni kiasi gani kumchoma. Baada ya hapo tutawapumzisha mnamo wa masaa 4 kupunguza ule mshtuko waliokuwa nayo. Tukishamaliza pale tutakuja sasa kuwachoma homoni ambao mara nyingi sisi tunachomea hiyo ya kiwandani, hiyo homoni kumchoma, tunamchoma yule ndani ya masaa 10 hadi 14 yale mayai yatakuwa ameshapevusha. Akipevusha yale mayai hatumkamui kwanza, tutaandaa hilo dume, tutapasua, tutachukua sperm. Na hiyo sperm mara nyingi inakuwa na rangi ya maziwa, hiyo ndio itakuwa imeshakomaa. Tunaichukua ile, tunaipasua, tunaikatakata, tunaiongezea na maji ya drip. Kishamaliza pale ndio tutamchukua huyo jike wa kambale, tutakamua yale mayai kwenye chombo kisafi. Baada ya kukamua kwenye chombo kisafi ndio tutakuwa turutubishe na ile sperm. Tukishamaliza kurutubisha kwenye na zile sperm ndio tutaenda kumimina kwenye tray kama unavyoiona pale. Ile kule tunaita ni incubator yetu. Kwa hiyo mayai tutaenda kumimina pale juu ya tray. Yatakaa pale mnamo wa masaa 19 hadi 20, tuseme siku moja. Inategemea na joto la maji. Joto likiwa kubwa sana muda wa kutotoleshwa unakuwa ni mfupi, lakini joto likiwa dogo sana muda wa kutotoleshwa unakuwa ni mwingi. Baada ya kuwatotolesha wale, tutaenda kunyanyua ile tray, tutaitoa, tutawabadilishia maji, tutaongezea maji mengine. Watakaa mle mnamo wa siku 3 wakiwa wanakula kile kiini chao. Baada ya hapo tutaanza kuwalisha chakula cha kiwandani ambao kama unachokiona. Huu ni mchanganyiko wa unga wa dagaa, mashudu ya alizeti na pumba za mahindi. Lakini lazima uweke kiasilimia, sababu hao ni wadogo, lazima wale protini nyingi. Kwa hiyo pale tunaweka protini 60%, inayofuata ni energy 40%. Tutawalisha hadi kufikia stage kama hiyo. Kwa unavyoona hawa tayari hawa wana mwezi mmoja ambao ni tayari kwenda kupandikiza.
Kwa mkulima anayehitaji kwenda kupandikiza vifaranga, ndio tunampa vifaranga vilivyoanzia mwezi mmoja na kwenda mbele, si chini ya mwezi mmoja.